Lakini serikali inatumia gharama ili kuhifadhi kumbukumbu kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo niwaombe wasiogope, watoe risiti kila wanapouza. Lakini la mwisho ni kwa sisi wana michezo, wanunuzi, niwaombe tudai risiti kwa sababu kubwa mbili. Moja ni uzalendo kudai risiti kwa sababu unachangia kwa maendeleo ya Zanzibar. Lakini la pili, usipodai risiti unaweza ukaacha baadhi ya kodi uliyoitoa kwa yule ambaye baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Kwa hiyo usipodai risiti ujue kuna kiasi cha pesa ambacho kingechangia maendeleo ya Zanzibar, sasa unakiacha kwa yule mfanyabiashara. Kwa hiyo uone kwamba ukidai risiti humfurahishi tu yule mfanyabiashara, lakini unaisaidia Zanzibar. Niwaombe sana tudai risiti kwa maendeleo ya Zanzibar, na viongozi wetu hawa wametupa sasa, wametuhamasisha kwamba tu enforce. Kuenforce maana yake moja, asiyetoa risiti tutumie sheria, na sheria iko wazi. Asiyetoa risiti anatozwa faini ya milioni 2 au kama kuna sababu za msingi kwenda jela mwaka mmoja, kitu ambacho tusingependa tufike huko. Lakini kwa mdai wa risiti na yeye, sheria zinasema asipodai risiti atatozwa faini ya shilingi 30,000 au ikipendeza kwenda jela wiki 2. Mheshimiwa Rais anatuhamasisha sana tuhamasishe tutoe elimu, na kilichofanyika leo ni kutoa elimu. Naamini hatutafika huko kwenye kutoa milioni 2 na kutoa 30,000. Wazanzibari ni waungwana, tulipe kodi